Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Ile kuwa kumsema mtu ambaye kafa inakuwa ni vibaya. Nilikuwa naomba utupatie hukumu ya yule ambaye anawasema vibaya watu ambao wamekufa, kwa sababu hili kuna baadhi yetu ambao wanalichukulia kawaida, yani wanasema watu ambao tayari washakufa, lakini kwa kulingana labda na sehemu ambazo waliteleza wanaanza kuwasema vibaya aliyakuwa tayari washaingizwa katika makaburi. Naomba tuwekee sawa.
Na nafikiri imefahamika swali lake.
Shukran.
Pia tufahamiane vizuri, tuliposema mtu amekufa unamsema, tunakusudia wale watu ambao hawakuonyesha maasi yao ya wazi wazi au hawakuwa wapotoshaji kwa watu, ndio tunakusudia. Mfano Firaun al-La'in, tunamsema tena kwa ubaya zaidi kutokana na matendo yake. Abu Jahal tunamsema kwa ubaya zaidi kutokana na matendo yake. Abu Lahab tunamsema kwa ubaya zaidi kutokana na matendo yake. Kwa nini? Mwenye uovu wa kupotosha watu ambao ukafikia ule uovu ni mkubwa, asipobainishwa atachukuliwa yule kwamba alikuwa anasema sawa, anasema, lakini hasemi kwamba hii jamaa alikuwa kichwa kikubwa, roho mbaya, likatili na nini. Kama hakuwa kwenye section ya ukatili usimsemee ukatili. Kama alikuwa kwenye maasi ya ukatili utamsemea. Lakini yote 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 yote, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kwamba naqul, tunasema kwa wale waliokufa na kufurahi juu ya shari alichokuwa anakiongea, lakini la nafrah bimauti, hatufurahi kwa kifo chao. Lianna an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimfikie, ma kana yafrah, hakuwa anafurahi bidhat, mtu kafa bidhat kufurahi. Kwa hiyo kuwasema watu wa hivi inaruhusiwa kisheria, lakini kumsema alikuwa pengine anateleza, alikuwa mzinifu, alikuwa pengine mlevi, alikuwa hii kitu nini bwana, lile jilevi hasa na nini, levi kubwa, kutumia lugha ambazo alikuwa anafanya min kabairi dhunub, katika madhambi makubwa, pengine nyingine hatujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inshaa ghafara la wa inshaa adhaba, akitaka mtamsamehe na akitaka ata nini, atamwadhibu. Kwa hiyo la naqulu bimauti, hatuwasemi maiti yetu kwa mambo maovu, na ndio maana ulama wakaweka hata namna ya kuwaosha maiti amwat, wenye tuwal alkalam, wenye maneno ya kuongeaongea, yani hawana siri, wasiingie kuwaosha amwat, wasiingie kuwaosha, kwa sababu sayatakallamuna kharij, wataongea nje, kwa wasiingie kuwaosha hawa, hawana siri. Na wakati anasema kabisa, yule kumbe alikuwa na kovu fulani, kumbe yule alikuwa mwili wake hivi, tumemkamua bwana, huu uchafu, unaona uchafu uliotoka, subhanallah, Sheikh haram, amekufa huyu haram. Wewe utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ulama wakasema, ili kuwasema tusiwaseme ala dam, tuwaseme juu ya yale ambao wameongea kwenye upotovu wao, na tuelezee kwamba fulani kana jahil, alikuwa jahil, hata kama amekufa jahil, hajui, au simpate alikuwa jahil, maya afahamu. Hapa tunaelezea, tunafanya tabiini, kubainisha juu ya huyo ambaye amefariki, sio kamfuata, ana makosa moja mbili tatu. Na ndio maana wengi waliokuwa wamefariki tunawasema mpaka leo, lakini ala alhaq, katika haki, pamoja na kwamba inaonekana dhambi, lakini ala alhaq, kina Hasan al-Banna na wengineo, watu wanafanya tabtili manhaji yao, manhaji yao wanaibatilisha.
Manhaji mbovu inasema na vitu vingine. Kwa hiyo kusema hivyo na lakini kusema biadaihi, lile ilikuwa ajirushwa tu nini ovyo tu. Shaka utaenda kumjibu nini wewe mwisho fariki? Watu utapata muda wa kumwomba msamaha. Na wallahu a'lam.